Haleluya.
Touch right now.
Guza sasa.
I come against headache.
Anakuja kinyume na kichwa kuuma.
I come against affliction.
Anakuja kinyume na mateso.
I come against this right now.
Anakuja kinyume na hii sasa hivi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Be thou healed. Yeah, be thou healed.
Pona katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu.
Thou healed.
Pona katika jina la Yesu.
Yes, Lord. So I want to tell you something.
Nataka kuambia kitu
It's going to hurt you again.
kwamba atakuwezesha.
But you have to tell yourself,
Anataka kuambia jambo.
I'm healed.
Umepona.
You have to remind yourself, I'm healed.
Lazima ujikumbushe kwamba umepona.
And watch God take it all
Lakini ambacho Mungu amechukua, amekichukua.
away. I believe God for you.
Ameaminia Mungu kwako.
I believe God for you.
Anakuaminia Mungu kwako. Amen. Karibu mama.
Those that have been prayed for, they can go back to their seat. Those that have been prayed for, they can go back to their seat. Okay.
Wale ambao umeombewa tafadhali kaeni chini. Okay. So yeah, she has the eyes problem. Yeah, and also the headache. Yeah.
It is important when people come for prayer
Ni vyema watu wanapokuja katika maombi kuhudumu katika hitaji.
to minister to their need. So listen to me.
Nisikie.
There was a man in the scripture
Kuna mtu katika kifungu
who was blind from birth.
ambaye alikuwa kipofu wakati wake wa kuzaliwa, na Yesu
And Jesus spit in the dirt
akatema katika kiganja chake
and made some mud
na akaweka matope
and put it on her eye.
na akamwekea katika jicho lake.
He did not heal her eyes.
Hakuponya macho yake,
He made her new eyes.
lakini alimuumbia macho mapya, kwa sababu Yesu ni muumba.
Because Jesus is the creator. Oh, yes.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And without him was not anything made that was made.
Bila yeye hakuna kitu kiliumbika.
Oh yes. Powerful.
Haleluya.
Oh yes.
Put your eyes.
Katika jina la Yesu,
We going to do something about this head.
katika jina la Yesu, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Haleluya.
Touch your eyes, God.
Guza macho yake Bwana.
Give her new eyes. Give her new eyes. Give her new eyes.
Mpe macho mapya, mpe macho mapya, macho mapya
Give her new eyes. Yeah, God, in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Come against his headache.
Katika jina, anakuja kinyume na kichwa kuuma, anamguza.
Touch her, Lord. Thank you right now.
Asante sasa hivi
I believe it for you.
amekuombea
And I expect to hear
na anatarajia uponyaji ukaweze kufuata katika jina la Yesu.
good news.
Amen. Karibu mai.
Oh, I see. Come on. Yes.
Mai wenye wala holesi. Okay. She want God to help her in the ministry, to do the ministry.
Okay.
Hallelujah.
That's not hard.
Hiyo ndio maombi yako tu.
The first thing you have to do,
Kitu cha kwanza ufanye.
now let's say the second thing.
Wacha niseme kitu cha pili.
First thing is to pray
Kitu ya kwanza ni maombi na kuamini.
and to believe. Do you believe God called you to the ministry?
Unaamini Mungu alikuita?
Do you know it for yourself?
Unajijua wewe mwenyewe?
Then that's easy.
Si rahisi.
Number two, study.
Kitu cha pili, soma kweli kweli.
Get in the Bible.
Ingia katika Biblia.
If you have questions, ask.
Kama una swali, uliza.
If any man lacks knowledge, let them ask of God.
Kama mtu anakosa hekima, wacha akamuulize Mungu.
If you don't know, ask him.
Kama hauna sasa, muulize Mungu.
If he doesn't know, he's going to ask somebody else, because we don't all know it all.
Yeye huenda ajui, anajua mtu yule mtu mwingine.
So, my sister, we're going to pray that God enlarges your mind,
Sasa dada yangu, tunaweza muomba Mungu sana katika mawazo yako,
that your understanding will be open.
lakini kuelewa kwako,
I need you to read
anataka usome
Luke 24:45.
Luka 24:45.
Luke 24:45,
Luka 24:45 inayosema
which says, then opened he
amefunguliwa
their understanding
Katika mawazo,
that they would understand the scriptures.
kwamba waelewe mafundisho.
Luke 24:45
Luka 24:45.
has to happen to you.